Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mwijaku ameweza bwana kuandika hapa comment nzito sana kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa amerudiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu Mwijaku aliweza kusema kwamba Zuchu ni anateseka kweli kweli, anateswa na Diamond na Mwijaku akaenda mpaka ustawi wa jamii kwenda kufungua kesi, kwenda kumshtaki Diamond Platnumz kwa kumnyanyasa kingono, kumnyanyasa, yani kumnyanyasa kimapenzi mwanadada Zuchu, kitu ambacho Mwijaku alisema kwamba Diamond Platnumz anatakiwa aitwe ustawi wa jamii ili akapewe onyo kwamba bwana asiendelee kumtesa na kumharibu Zuchu kisaikolojia, kwa sababu Zuchu anateseka kweli kweli. Sasa hapa bwana, kitu ambacho kimetokea ni kwamba Mwijaku amekuja hapa na kucomment kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa amerudiana sasa na Diamond na kuposti video yao. Mwijaku akaja akasema, sema mapenzi mapenzi konyo sana. Anasema kwamba umemroga mtoto wa watu hajitambui, ngoja siku azinduke na dawa ziishe, walai utaumbuka kweupe mwambino. Ngoja siku azinduke na dawa ziishe, walai utaumbuka kweupe mwambino. Huyo ni Mwijaku. Lakini pia Mwijaku akukomea hapo, akaja akasema nimeenda hadi ustawi kumwokoa, lakini wapi. Anasema Zuchu kwamba umeyapuuzia yale maushauri yangu pale, kwamba kwa hiyo Zuchu umeamua kuyapuuzia yale maushauri pale, kwamba Zuchu Mwijaku alimsaidia, Mwijaku akaenda mpaka ustawi, lakini wapi. So maana yake Mwijaku anasema Diamond Platnumz kamloga Zuchu. Haya bwana. Yeye akaja akasema kwamba I feel your pain, akasema kwamba this man you may, kwamba this I feel your pain, this man you make my day. Yakaja sasa kwamba Mwijaku we naye kama mchawi vile, mbona kipindi kile mambo yamenina, kwamba mbona kipindi kile mambo yamenina, hawa watu hawakukuingilia, hebu jaribu kuji balance mzee, mbwa wewe. Anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ipo siku moja utaumbuka, Diamond Platnumz atakuumbua. Pia akasema kwamba it's very painful to you Mwijaku, kwa sababu Mwijaku bwana unawazaga ushirikina tu. Anasema kwamba watu wapo usafini Mwijaku. Akaja akasema kwamba hasidi sana huyo mzee Mwijaku, ulienda hadi ustawi wa jamii, utaweka wapi sura yako? Huyu akaja akasema pia kwamba tafuta kesi kule dawati shosti. Tafuta kesi kule dawati shosti. Huyu akaja akasema kwamba mwambie huyo. Akasema kwamba Mwijaku aisee, huyu Simba anajua kucheza na vichwa vya watu. Huwezi amini kilichokuwa kikiendelea. Huyu akaja akasema kwamba kama wewe kwamba kama wewe ulivyomsaliti mkeo kwa Menina, anasema kwamba mke anaonekana mwehu, anatahila kwa sababu yako, lakini mpaka sasa bado yuko na wewe. Jamani, watu wana comment za kijinga eti Mwijaku alipo naswa na Menina, mke wake watu walimuona mwehu na nini, lakini mke wake akavumilia mpaka leo yuko na yeye. Kwa hiyo maana yake Diamond Platnumz pia kumsaliti Zuchu, watu wanamuona Zuchu ni mwehu na nini, lakini ndio hivyo maisha yanasonga na wanapendana kwa upande wao. Kwa sasa kwa Mwijaku, mbona wewe una miaka mingi sana na mkeo, hebu acha watu wapendane kaka. Unataka raha upate wewe na mke wako tu. Kwamba bwana raha wapeane pia Diamond na Zuchu. Pia nadhani Diamond na Zuchu ndo wameishi kidogo, ukimtoa Zari na Zuchu, Zari na Diamond, manake Zuchu pia anafata kwamba kukaa kwa muda mrefu na Diamond Platnumz, japo ndio hivyo anapigwa matukio, lakini miaka inasonga, miaka inaenda. Huyu akaja akasema kwamba Mwijaku wewe mapenzi hakunaga, kwenye mapenzi hakunaga uchawi. Kama wewe umemloga mke wako ili akupende utakuwa umefeli sana. Chawa Promax wewe. Naona bwana. Sasa Watu wanasema Zuchu ndo kamroga Simba, wengine wanasema Zuchu ndo wengine wanasema Zuchu kamroga Simba. Lakini kuna wengine ambao wanasema Diamond ndo kamroga Zuchu. Ndio sasa sijui lipi la ukweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Mwijaku wewe kipala, ujielewagi shida. Haya bwana. Yakaja akasema kwamba Mwijaku achana na Mwambino, Diamond Platnumz amesema si umesema na Rolls Royce yake haina breki. Hasa kwamba sasa unasumbuka naye wa nini? Ila watu jamani, eti Mwijaku alisema kwamba Rolls Royce ya Diamond Platnumz haina breki. Kwa maana yake akiendesha mtaani inakuwaje sasa? Ya Tanzania. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba taratibu jamani, mnaoingia kwenye comment mnanikanyaga. Akaja akasema kwamba anasema kwamba du au utaishiwa maji bure, hao watu wameshindikana Mwijaku. Achana nao, fuata mambo yako. Mwingine akaja akasema, anasema hawa jamani wanapendana na hawataachana. Mwingine akasema kwamba song of the year to you all. Akaja akasema hapo sawa. Anasemaje? Anasema kwamba na mtasubiri kweli kweli, mchana na usiku wa watu hawaachani. Akaja akasema ndo mposti hizi video. Akaja akasema kwamba Kazuchu kana muda kwamba kuna muda ni kakali kweli kweli. Kazuchu kuna muda ni kazuri kweli kweli. By the way, Zuchu ni mzuri bwana. By any means. Zuchu ni mkali kweli kweli. Yakaja sasa kwamba nimeangalia mara 10 aisee. Yakaja akasema mbona hamueleweki nyie? Yakaja akasema mimi mwenyewe anachanganyikiwa mpaka pale mtakapokoma kwenye mahusiano ya watu. Mwingine pia akaja akasema kwamba the chemistry is real. Anasema kwamba enjoy love is beautiful thing.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.